Jiji la Tanga lina jumla ya shule za sekondari 26, na katika shule 26, shule 16 hazina upungufu wa vyumba vya madarasa kwa maana ya uchaguzi wa wanafunzi wa kuingia kidato cha kwanza. Lakini shule 10 ndio zenye upungufu wa vyumba vya madarasa ambapo ujenzi huu unafanyika. Tumekuwa na ongezeko la wanafunzi ambao wanamaliza mtihani, ambao wanafanya mtihani wa kumaliza darasa la saba kila mwaka, na vile vile tumekuwa na ongezeko la ufaulu kwa wanafunzi ambao wanafanya mtihani wa darasa la saba. Kwa miaka 5 mfululizo pamekuwa na ongezeko kubwa. Sasa kutokana na matokeo ya mwaka huu ambapo tumefaulisha zaidi ya asilimia 87, wanafunzi wapatao 1500 wamekosa nafasi za vyumba vya madarasa, na kutokana na hilo tumeanzisha ujenzi ambao mmepita mmeangalia, ambapo tunajenga vyumba 41. Mahitaji halisi ya vyumba kwa wanafunzi ambao wamekosa vyumba katika jiji la Tanga ni vyumba 31. Lakini sasa hivi sisi tumeanzisha ujenzi wa vyumba 44. Kwa hiyo tutakuwa na ziada ya vyumba 13 katika jiji la Tanga. Na tuna mategemeo yetu kama mlivyoona, kasi ni kubwa na hatuna likizo ya mapumziko ya mwaka mpya wala Krismasi. Nia yetu ni kwamba itakapofika tarehe 11 ya mwezi wa kwanza, wanafunzi wote waliofaulu tuweze kuwachukua. Tumekwisha omba kwenye kamati ya selection ya darasa la saba kwamba watuletee wale wanafunzi wetu. Hatuhitaji kuwa na second selection kwa sababu tumejiandaa vizuri na tunahakika kwamba itakapofika tarehe 11 Januari wanafunzi wote, madarasa yote yatakuwa yamekamilika 31 kupokea wanafunzi wa kidato cha kwanza.
Ya hapa tulipo ni shule ya Pongwe Secondary School na nyuma ni ujenzi wa madarasa mapya unaendelea katika shule yetu hii. Tumepewa wanafunzi 405 ambao wataanza kidato cha kwanza kwa mwaka wa 2021. Kwa namna tulivyojipanga, madarasa yote haya tunayojenga yanajitosheleza kwa kubeba wanafunzi wote.
Shirikiana na serikali kujenga madarasa yetu ya shule hii ya kata ya Pongwe kwa niaba ya watoto wetu waweze kusoma pazuri. Na mpaka sasa hivi serikali imefikia hatua nzuri kwa madarasa matatu ambayo yanajengwa. Sasa hivi imefikia kwenye hatua ya upauaji, tumeshamaliza kwenye kupaua. Wazazi sasa hivi wanaendelea na michango ili ziendelee hatua nyingine.